Ukiongelea maisha Mwafrika au maisha ya Alkebulan kabla ya kuwa Afrika, tunaweza tukaona teknolojia yetu ilikuwa imefika mbali sana, ilikuwa imefika
Yeah. Mm.
Zaidi ya
ya mbali sana. Ilikuwa sisi una uwezo wa kufika Marekani in a second, lakini mpaka sasa hivi hatuwezi tukapata ndege au chombo chochote ambacho unaweza
Mm.
Mm.
ukatumia dakika chache kufika Marekani.
Yeah.
Yes, I.
Tukiongelea mfumo huo unaosema wa Apple kuona Dublin au somewhere mbali na sehemu ulioko, ni mfumo ambao ulikuwepo Afrika before, yani ulikuwepo miaka mingi sana huko Alkebulan.
Mm.
Ilivyokuja kuita Afrika, sasa ile spirituality power ikaendelea kupungua, kwa sababu hata jina pia lilokuja kubatizwa baadaye halina energy husika ya sehemu husika.
Mm.
sio original.
Yeah, wazee wetu walikuwa na uwezo wa kuangalia maji akakuonyesha sehemu nyingine. Ulikuwa unaweza ukafanya mawasiliano na mtu aliyoko mbali sana kwa kumuona, lakini kwa kutumia vitu ambavyo ni natural kama maji, anga, miti, ya vitu kama hivyo, matunda au baadhi ya sehemu za natural.
Mm.
Unajua eh? Lakini yeah, sawa sawa.
Kitu ambacho mtu akikuona unatumia sasa hivi atakuita mchawi. Mm.
Ya mfano sasa hivi unaweza ukapanda ndege ukaflight, lakini zamani ulikuwa unapanda ungo na unapaa vile vile.
Mm.
Yeah, sasa tofauti hapo umeona natural na artificial.
Mm.
So tukiongelea Alkebulan tuko natural zaidi. Na hii ulimwengu tulioingia baada ya kuwapa elimu Babylons, sasa wametuingiza kwenye artificial. So hatutafanya directly, tunafanya indirect.
Na wanatuuzia.
Yeah. Sasa kwa sababu
So we need to pay for it.